Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania Damasi Mfugale amesema kuwa utalii wa meli ambao kwa sasa ni zao la kimkakati nchini utakwenda kukua kwa kiasi kikubwa kadri siku zitakavyozidi kwenda, ambapo idadi ya watalii itaendelea kuongezeka. Mfugale ameyasema hayo leo Januari 16 mwaka 2024 wakati wa mapokezi ya meli kubwa iliyotia nanga katika bandari ya Dar es Salaam, ikiwa ni jumla ya watalii 2200 kutoka mataifa mbalimbali duniani inayozunguka kwa ajili ya kufanya utalii, ambapo kwa Tanzania ilianza visiwani Zanzibar.
Mimi naitwa Damasi Mfugale, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa niaba ya bodi pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kweli tuna furaha kubwa kupokea meli hii kubwa, meli hii ya Norwegian Dawn imefika leo saa 12 asubuhi. Meli hii imechukua watalii takriban 2200. Watalii hawa ambao kwa kweli katika soko letu au zao letu la kimkakati wanafahamika kama ni watalii wa meli au cruise ship tourism, na ni zao ambalo tumekuwa ni la kimkakati katika sekta yetu ya utalii, na tunategemea katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili tutaongeza idadi ya meli hizi kuja Tanzania. Kwa hiyo utalii wa meli utakuwa kwa kiasi kikubwa. Mnaweza mkaimagine watalii 2300 ni karibu ndege 5 mpaka 6 kwa wakati mmoja. Lakini nini katika uchumi mpana wa utalii, uchumi mpana wa utalii kwa maana ni kwamba watalii wakija Tanzania watatembelea sehemu mbalimbali. Kwa mfano hawa wataondoka leo watakwenda Selous, wengine watakwenda maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, wengine watakwenda museum na wengine wanakwenda Bagamoyo. Kila wanapokwenda huko wanakwenda watatumia kama ni kwenye migahawa, kama ni kulipa kiingilio kwenye sehemu mbalimbali za vivutio. Kwa hiyo tunajivunia na hizi zote ni jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunategemea meli hizi zitaendelea kuja, na mwezi ujao tunategemea mwezi wa pili tutakuwa na meli kubwa nyingine itakayokuja, lakini ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba hili zao la utalii wa meli linakuwa.
Kwa majina naitwa Captain Mwingamno, ni mkurugenzi wa huduma za meli na uratibu wa shughuli za kibandari, lakini pia ndiyo nahodha mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Leo hii kama mlivyoshuhudia, hii meli ni meli kubwa sana, meli yenye urefu mrefu ambao haijawahi kuja katika bandari yoyote ile ya bandari za Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA. Kwa hiyo leo tumeshuhudia meli hii kubwa ndefu yenye mita 294, meli ya abiria. Na bandari hii inahudumia meli za abiria, meli za mizigo ya kawaida na meli za kontena. Urefu huu kwenye meli za kontena unaitwa urefu wa Panamax. Panamax ni urefu ambao unakubalika kwenye bandari kubwa, yani ni saizi ya meli kubwa. Kuna hizo Panamax na Post Panamax. Maboresho yaliyofanywa na serikali katika bandari hizi, especially hii bandari ya Dar es Salaam, tunakusudia kuingiza meli zenye urefu wa mita mpaka 305 kulingana na vipimo vya kitaalamu. Lakini wiki tatu zilizopita mimi na crew yangu, kwa maana kwamba na timu yangu ya marubani wengine na waendesha vyombo vile vya kusaidia meli na waongoza meli wa kwenye control tower, tulikuwa Ujerumani. Pale Ujerumani tulikuwa tunafanya simulation, tulikuwa tunafanya majaribio ya kupitisha meli kwenye mlango wetu huu ulioboreshwa. Kule tumeweza kuingiza meli mpaka za mita 350. Kwa hiyo nia yetu sasa mbali na zile hesabu za ujenzi za mita 305 tutafika hapo, lakini pia tuna nia ya kuendelea mpaka kuingiza meli za mita 350. Tukifanya hivyo tutakuwa sasa tumeingiza bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia bandari yetu ya Tanga na Mtwara kwenye ushindani wa kibiashara. Meli hii ilivyoingia kwa mara ya kwanza kabisa imeingia alfajiri sana kabla kujapambazuka. Kwa kawaida meli kubwa kama hizi huwa tunaziingiza wakati wa mchana, tunasema daylight. Lakini ilikuja na giza kidogo kwa sababu kulikuwa na mgonjwa, kulikuwa na wagonjwa hapo ndani, tukaona tuilete meli mapema. Katika giza hilo nimeweza kuingiza hii meli, sikuwa na shida yoyote kwenye huu mlango wetu. Kwa hiyo maboresho yaliyofanyika ni maboresho ambayo yametuletea tija, kwa maana meli imeweza kuingiza wakati wa giza kidogo, na meli na mita 294. Hiyo maana yake nini? Maana yake meli ya mita 305 sasa mchana hakuna tena cha kusuasua. Tunawakaribisha Wateja wote, watumiaji wote wa bandari ya Dar es Salaam kwamba wakati wowote wanaweza kuleta meli za mpaka mita 305, kwa sababu kina kimeongezwa, upana wa mlango limeongezwa, gati zimeboreshwa. Wakati naingia na hii meli, yule kapteni wa meli mwanzo kabisa alionyesha shaka, akaniuliza kwamba je, hizo fenda hapo zitakuwa nzuri? Lakini bahati nzuri nilipofika na hii meli alongside, yani hapo kwenye hiyo key, alitusifu sana, alisema katika bandari zote za Afrika alizowahi kutembelea, bandari hii ina fenda nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kujivunia sana, ni kitu cha kuisifu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kazi anayofanya inaonekana na kazi inayofanya inazaa matunda. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi mkuu ndugu Priscus Mbossa kwa usimamizi wake mkubwa, kwa sababu haya mambo tulikuwa tumepanga tuyafanye siku nyingi sana, lakini alikuwa anahitaji wakati. Wakati umefika, usimamizi umefanyika na leo hii tunashuhudia meli kama hii.